Leo tarehe 8 mwezi Machi 2021, katika ukanda wa SADC tumekuwa na kikao cha maafisa wakuu watendaji, yaani kwa Kiingereza Standing Committee of Senior Officials, na lengo la kikao chetu liko katika maeneo kadhaa. Moja, tunapendekeza sisi kama Tanzania swala la lugha ya Kiswahili sasa kutoka kwenye lugha ya kazi kwenye ngazi ya baraza la mawaziri hadi wakuu wa nchi linabadilika na iwe lugha rasmi itakayotumika kwa ajili ya majadiliano chini ya vikao vile vilivyo chini ya baraza la mawaziri, yani kwa maana ya sectoral ministries, lakini pia kuwa ni rasmi kwenye utendaji wa SADC. Hili mtakumbuka wakuu wa nchi wa Afrika Mashariki wameridhia tarehe 27 mwezi Februari katika kikao chao kilichofanyika kwa mtandao kwamba Kiswahili kitakuwa ni lugha ya tatu katika shughuli za Jumuiya ya Afrika Mashariki, sambamba na ongezeko pia la lugha ya Kifaransa ambacho kitakuwa ni itakachokuwa lugha ya nne. Kwa hiyo hata katika SADC tumekaa na tunatumia lugha za kikoloni kwa muda mrefu, na kwa busara za wakuu wa nchi wetu waliamua tuanze kwanza kwa mfatano, kwa namna ambayo itakuwa ni incremental. Tuanze kwanza kukitumia kwenye ngazi ya baraza la mawaziri pamoja na vikao vya wakuu wa nchi, lakini sasa tukishushe kiende kwenye sekta na hatimaye kiingie kwenye matumizi ya kawaida rasmi ya kinyaraka.